Poteza muda, tutamuita Sheikh wetu Sheikh Khatib Salim, imamu wa Masjid Nur Jamia Busia Kenya, aje atueleze kwa yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa uwezo wa ufahamu wake. Kwa hivyo karibu Sheikh Khatib inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa sallama tasliman kathira ila yawmiddin wa ba'd. Alhamdulillah, kwanza ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia tukaweza kujumuika pamoja hapa katika university hii ya ALUPE University huko Busia, kwa sababu ya lengo la kuhusiana na kunasihiana yale machache ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia na atatuwafikia kuweza kuyafikisha. Mengi ambayo yamezungumzwa, na bila shaka mmekuwa hapa kuanzia asubuhi, mmesikia mingi. La muhimu ni utekelezaji katika yale ambayo kwamba tumeyasikia. Mimi kama mlivyosikia, jina langu naitwa Khatib Salim. Mimi ni imamu wa Jamia Mosque. Wako wengine wametoka 001 hapa, kwa hivyo pia mimi inshallah nimetoka huko huko 001. Nyinyi mmekuja kutafuta ilmu na sisi tumekuja kufanya da'wa huko. Mimi katika mada yangu kwa dakika chache ambazo nimepangiwa dakika 30 ili tusichoshane zaidi, ni mada nyeti kuhusiana na swala la mavazi. Na tukizungumzia mavazi tunazungumzia Islamic Code of Dress, yani Muislamu anafaa avae vipi? Kuvaa kila mtu anavaa, si ndio? Kila mtu anavaa, lakini kama Muislamu anafaa avae vipi? Hili ndio swala muhimu sana, kwa sababu sisi tunajua katika ulimwengu wetu, maisha tunayoishi, kila mtu anavaa vile anavyojisikia yeye mwenyewe. Hata nakumbuka wakati mwingine Nairobi, yule mwanamke alipovuliwa nguo, wanawake waliandamana, si ndio? Wakisema my dress my choice, vazi langu ndio uamuzi wangu, yaani nitavaa vile mimi ninavyojisikia. Unaweza msikia pia Muislamu ambaye mwanamke anaweza sema usiniingilie bana, vazi langu ndio uamuzi, nitavaa vile ninavyojisikia mimi mwenyewe kuvaa. Lakini je, Muislamu anafaa avae kama Allah alivyomwamrisha na kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomfunza, alivyomwelekeza? Ama Muislamu nguo yoyote anayochukua anavaa tu kwa sababu yeye anajisikia kuvaa vile anavyojisikia? Tukizungumzia swala la mavazi, hili ni upande wa wanaume na wanawake, ama wavulana na wasichana, sote, kwa sababu swala la mavazi kwetu sisi sote lina changamoto. Zama hizi zetu, hususan vijana, hususan mayouth, ma Gen Z mnavyoziita na kadhalika mnavyojiita, utapata wavulana pia wanavaa mavazi ambayo ni kinyume na ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka. Kila mtu anatafuta umaarufu, kila mtu anajitafuta kusifika, kila mtu anajitafuta kutajika. Wasichana ndio usiseme sasa, ukiwapata kwenye mitandao huko walivyojianika na mavazi yao, watu wanatafuta sijui ma views, wengine wanatafuta subscribers, wengine wanatafuta sijui nini, wengine kila mtu anatafuta kile anachokitafuta, especially TikTok eh? Najua wasichana vituko ambavyo vinafanyika kule na hawaambiliki, yaani kila mtu ukimwambia anatafuta visababu. Nasema kwani kosa niliona ni hili moja tu la kuvaa? Makosa ni mingi, kila mtu ana shida zake. Kwani wewe ndio wajifanya mwema sana, wewe mtakatifu sana? Yaani hizo ni sababu za Za nafsi inamuonyesha na shetani inamuonyesha kwamba hiki unachokifanya si makosa, so wewe unaweza ukaendelea na kile unachokifanya. Ndugu zangu, vazi katika Uislamu ni katika neema kubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha sisi waja wake. Ni miongoni mwa favors ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala bestowed upon us, ametuneemesha juu yetu. Na katika Qur'an, katika Suratul A'raf aya 26, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza neema hii. Anasema, ya bani Adama qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum wa risha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, enyi binadamu, hakika tumeumba juu yenu, tumewaumbia nyinyi. Allah amesema kuteremsha kwa sababu Allah anakusudia mvua inanyesha, wakulima wanapamba mfano kama wanapanda mfano wa cotton, pamba, si ndio? Ama mimea mingine ambayo kwamba kutokana na mimea hiyo ndo watu wanatengeneza nguo. Kuna mtu anakuambia, "Eh, bwana, hii nguo yangu ni cotton," ambayo kwamba ni nguo iliyotengenezwa kutokana na pamba. Ama hii nguo yangu imetokana sijui na ngozi, nguo yangu sijui imetokana na nini. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika kitu ambacho kwamba Allah ameneemesha juu ya waja wake ni kuwateremshia mavazi, kuwaumbia mavazi. Mavazi yenyewe yako na majukumu mawili muhimu. Kwa hivyo siku zote Muislamu unapovaa kisha mavazi yako haya hayatekelezi majukumu haya mawili muhimu, utakuwa hujavaa. Allah anasema yuwari sawatikum. Cha kwanza, lengo la mavazi tunayovaa ni kujistiri uchi. Kujistiri maana kama umevaa, baadaye vazi ambalo umelivaa, uwe mwanamume, uwe mwanamke, uwe msichana, uwe mvulana, uwe utakavyokuwa, halijastiri uchi wako, basi na maana hujavaa kitu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kuzungumza sifa za wanawake alisema kuna aina ya watu wawili mimi sijaiwaona. Miongoni mwa sifa za ambao kwamba Mtume Muhammad anasema sijawahi kuwaona, anatabiri wakati huu wetu, anasema kutakuja wanawake kasiyatun ariyatun, wamevaa lakini wako uchi. Yaani ukijiangalia wewe mwenyewe unaona umevaa kweli, umependeza, umevutia, kila mtu anakusifu, you are so beautiful, you are so cute, you are so what. Lakini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa mujibu wa sheria ya Uislamu, according to our Islamic code of dress, hujavaa kitu, uko uchi. Na hiyo baadhi ya mavazi sisi ambayo tunavaa. Utapata msichana amevaa mavazi ambayo kwamba yamembana, mavazi ambayo kwamba ana expose vile yuko, mavazi ambayo kwamba anaona amependeza yeye. Kila mtu hapa alipo anaona, "Mashallah, fulani bana." Mavazi ambayo yanamuonyesha vizuri vile yuko. Na anaona sifa, anajipiga ma selfie, anajiposti. Anaangalia baada ya kishajiposti, angalia kwenye comment, jamaa wanasemaje kunihusu. Lakini kitu ambacho kwamba anasahau ni kwamba anajitafutia laana na matatizo na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Mambo ambayo hata anaweza mchangia akafeli hata kwenye mtihani wake hapa. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anakasirika na yeye, anaanza kuishi maisha ambayo kwamba ni kinyume na ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anapotaka. Kwa hivyo unaweza vaa lakini uko uchi. Mvulana anaweza vaa kadhalika lakini yuko uchi. Baadhi ya mavazi ambayo vijana wa siku hizi mnapenda kuvaa, mtu anavaa pencil, zile suruali zimembana, si ndio? Especially university mnapenda sana hizi. Yaani mtu anaona akivaa nguo ya kawaida tu imekaa na mwili wake vizuri, ataonekana mshamba. Hajaendelea. Yeye bado hajakuwa mwanafunzi wa dunia, hajasoma. Kwa hivyo anaona anaenda kubanisha suruali. Mwingine anavaa si huku anavaa mnaita mahamisho, si ndio? Mnahitaji. Swagi si swagi, si ndio? Mna swagi, si ndio? Suruali iko huku chini kabisa. Mpaka mtu anaonyesha boxer yake, anaonyesha uchi wake. Hata gani na unaweza mpata anatembea na wasichana. Na anajiona hakuna kama yeye. Anajiona yeye sasa ndio handsome wa Alupe. Hakuna kama yeye.
Na hiyo ndio wasichana pia wanapenda.
Wanapenda eh? You like that? Wanapenda. Wallahi ni kweli, Sheikh Ramadhani umenikumbusha jambo.
Tamu sana.
Ni kweli kabisa. Hapa hata tusizungumze hadithi na aya nyingi, tuzungumze kawaida tu. Kwa sababu nyinyi ni vijana. Tuzungumze kawaida tu, the reality vile iko, si ndio? Kuna msichana anakuja kuvutika na mvulana fulani kwa sababu ya mavazi yake ya uchi. Haoni, hasikii, halali, hali, hanywi, kwa sababu ya yaani amefall kabisa. Sababu nini? Bwana bwana vile anavyo glad bwana.
Ah, ameni nice.
Eh?
Ameni nice.
Ameni nice kabisa na mimi. Si ndio? Wakati ni matatizo ndugu zangu, matatizo wallahi. Kwa nini? Kwa sababu sisi wengine the moment tunaingia sehemu kama hizi ma university tunasoma, tunajiona sasa Uislamu kwa heri, si ndio? Tunaweka dini yetu kando, tunaishi kulingana na vile tunaona watu hapa ndani wanaishi. Unatoka Mombasa, ni msichana wa Kiislamu, umezoea kuvaa jilbab, umezoea kuvaa kiheshima, lakini ukifika hapa utajiona uko odd one out, wewe ndio uko peke yako. So unaona afadhali, acha tu na mimi nitaonekana mshamba mshamba, nitaonekana sijaendelea, si ndio? Unachukua mavazi yako unaweka kando, unaanza kuvaa ovyo ovyo, wakati hujui wewe bado ni Muislamu. Popote unapokwenda wewe, kwani kuja Alupe Muislamu unaenda wapi? Ha? Or any place ambao kwamba unaenda ama university yoyote, kuna sehemu ambayo ukienda pale unaambiwa vua Uislamu uingie tu na wewe vile huko. Uislamu wako lazima umaintain ile heshima yako, ile tabia yako, ile wazazi wako walivyokulelea, lazima uishi vile vile, na ukijua wewe nani, wewe ni Muislamu. So, swala la mavazi utapata hata sisi tuna shida, wanaume wavulana tuna shida, suruali ndio kama hizo, zingine fulana huku ni top, si ndio? Vitop. Wengine wanapenda kuja gym, eh? Sasa kishajenga mwili, yeye fulana zake ni zile kumtoa kifua na kumbana, yaani akitembea anajiona hakuna kama yeye. Anatembea kwa kiburi, anatembea kwa kujisikia. Na Allah subhanahu wa ta'ala anakataza, wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al-ardha wa lan tablugha al-jibala tula. Usitembee kwenye ardhi kwa maringo bana, kwa kujivuna kifua mbele tu apiga gym. Kusema eneo hayo huko sana ni gym, si ndio? Gym ziko nyingi, eh? Alupia kuna gym hapa? Ipo, si ndio? Inua gym, jiweke fit, fitness ni sawa, si ndio? But usipige gym kwa sababu unataka tu kuwa attractive kwa watu wengine. Unavaa fulana zinakubana wewe, mafulana top top zako ukiswali zinapanda juu hazieleweki. Hujaambiwa uvae jifulana kubwa kama pale mpita kimo, lakini at least uvae fulana wewe inaendana na wewe, si ndio? Sio fulana fulani mpaka jamaa akuuliza, kwani hii umechukua kwa babu yako ama vipi? Lakini uvae nguo ambazo kwamba zina heshima. Kwa hivyo lengo la mavazi yatakana yawe na kutustiri uchi. Na Uislamu umeweka vizuri uchi ni sehemu gani, si ndio? Kijana wa Kiislamu hata kutembea na panti, sawa, ama short ambayo paja liko wazi, katika sheria ya Uislamu uko uchi. Mtume Muhammad anasemaje? Alfakhidhu aura, si ndio? Paja lako ni uchi, paja lako ni uchi. Haujaambiwa kwamba eti Muislamu anafaa jiweke ovyo ovyo. Unafaa ukae vizuri, upendeze, lakini unapendeza kwa nguo ambazo kwamba zinazoruhusiwa. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa hivyo cha kwanza lazima tuangalie kwamba uchi ni sehemu gani. Mimi mwanamume ama mimi mvulana Kiislamu nikivaa nguo inafaa inistiri sehemu gani? Napenda at least kama Sheikh Ramadhani alivyosema to interact, eh? Si ndio? Sio mnanisikiza peke yangu mpaka mwanze kusinzia. Sehemu gani mwanamume anafaa katika Uislamu anapovaa nguo yake iwe imemstiri vizuri?
Baina ya kitovu na magoti.
Ndio, baina ya kitovu na magoti, sawa? Bi maana nguo yako lazima itoke hapa juu mpaka chini kwenye magoti yako ikustiri.
Yaweza ukatembea tembea pale upe na vesti tu, si ndio? Na trikoti. Kulingana na shule waruhusu, sio? Hiyo ni vazi ambalo Uislamu umekuwekea unaweza kuvaa. Lakini wewe mwenyewe pia adabu yako huwezi tembea na vesti kila sehemu. Ambayo utatoka hapo mpaka mfano hostel umetoka mpaka town na vesti tu, sio? Kwa sababu wala kuku sana, sikia joto kila time. Utavaa nguo ambazo zina heshima nayo. Sawa? Si lazima eti uishi na kanzu na kofia kila wakati. Hakuna ulazima huo. Sawa? Lakini nguo ambazo kwamba umevaa unahakikisha zimekustiri. Mwanamume wa Kiislamu sheria ya nguo yake, the dress should not be so tight. Si ndio? Lazima nguo ambayo unavaa isikubane sana. Isikubane. Suruali unaovaa sawa iwe square, ni bali iko ni pana sana, lakini pia isikubane sana. Wanaume hatuna issue sana na kuvaa huku sasa kwa madada zetu. Mashallah, leo naona mmependeza vizuri, mmevaa vizuri. Sijui ndio mnavyovaa pale pe hivi. Ama kwa sababu ya mashehe wamekuja. Ha? Sijui wenyewe mwajijua, si ndio? Allah asema bali insanu ala nafsihi basira. Binadamu anajijua mwenyewe vile yuko. Mtu atakana avae kiheshima Kiislamu. Usivae kwa sababu ya kumwonyesha mtu, lakini vaa kwa sababu ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujue kwamba Muislamu kila unachokifanya ni ibada. Warisha. Allah amesema jambo lingine, mavazi yatakikana iwe ni pambo, yani vazi ambalo kwamba linampendeza mtu, usivae ovyo ovyo tu. Sawa? Vazi lenye heshima, vazi la kidini, lakini ambalo kwamba linapendeza. Linapendeza, sio Muislamu ati wavaa nguo ovyo ovyo. Yaani wewe uvaa kanzu, kanzu yenyewe utafikiri imeliwa na mbuzi, haijielewi elewi, imechanika chanika huku na huku, chafu. Ndio sema basi mimi ndio Muislamu, hakuna kama mimi. Au umevaa buibui liko ovyo ovyo, chafu chafu, ndio wasema mimi ndio mcha Mungu. Unajua mimi nguo zangu ndio hizi, ndio ucha Mungu. Kadhalika upande wa wasichana ama upande wa wanawake, sehemu gani Uislamu unasema mwanamke anapovaa jistiri? Sehemu gani? Wasichana mtajibu wenyewe. Aha.
Mwili mzima isipokuwa uso na mikono.
Aha. Mwili mzima isipokuwa uso na viganja, si ndio?
Uso na viganja.
Na baadhi ya maulama pia wasema kama wewe sura zako zinaleta shida ujifunike na uso, lakini kama hapa shule hawaruhusi sana, si ndio? Mjadala upo kati ya maulama kuhusiana, je, uso wa mwanamke nao ukoje? Wengine wanakubali, wengine wanakataa, si ndio Sheikh Ramadhani?
Zingine zinatisha bwana, zinafanya mtu anapoteza network.
Sina tisha, ndio tatizo. Okay, ndio kweli. Sometimes ukiona msichana, maana Mwenyezi Mungu ameumba watu tofauti na sura tofauti. Na hakuna kitu kinavutia kwa msichana kama sura zake, si ndio? Kuna wengine hata hakuna mbaya, lakini kila mtu ana kile anachovutika nacho. Kuna mwingine Allah amemuumba katika sura ambazo kama Sheikh Ramadhani anavyosema ukiziona unapoteza network. Mnakaa kama hapa mko class, lecturer yuko hapa mbele lakini hauoni kitu. Unaona sura tu ya msichana fulani inakusumbua. Yaani kila akijaribu tu kuinama chini wewe unamfuatilia tu, unamwangalia tu. Mpaka lecturer anakugundua kwamba wewe hausomi kitu bana. Unauliza hata hujui watu wanaulizwa nini. Unajibu vitu vingine. Na kama wale jamaa waliokuwa msikitini siku moja. Sasa akawa yuasinzia msikitini, amelala kabisa. Sasa imamu akawa anaeleza mambo ya mchango. Imamu anaeleza nini? Mchango bana. Jamaa, kuna msikiti unataka ujenge Alupe hapa Waislamu. Muislamu wa kwanza nani ambaye atajitolea kuchangia milioni 1? Jamaa aliposhtuka kitu cha kwanza alifanya nini? Alinyanyua mkono wake, sio? Hajui watu wazungumzia nini. Akishtukia hivi, baada ya kutoka kwenye usingizi ndo anasikia, hii kumbe ni mchango wa milioni 1. Imamu anamwambia dua huku, Mwenyezi Mungu akujalie ndio wa kwanza peponi hapa. Sasa ndio kama hayo.
Hivi lecturer anaweza uliza swali hapa, si ndio? Wewe ukainua mkono hata hujui kaulizwa nini. Kisha baadaye washangaa, ulikuwa unaulizwa nini wewe? Kwa sababu akili yako ilikuwa haipo. Kwa sababu ya nini? Fitna ambayo kwamba labda imesababishwa. Kwa baadhi ya maulama wanasema na wote, hata si baadhi, mwanamke ama msichana ambaye kwamba sura zake zinaleta fitna, afadhali asifanye nini? Afinike pia. Ndio kunakuja issue ya nini sasa? Ya niqab. Sawa eh? Kwa hivyo lazima mtu atizame mavazi yake ni mavazi ya aina gani ambayo kwamba yatamfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lingine labda tuulize swali, ni aina ya mavazi gani msichana ambaye kwamba anafaa avae ndio yaingiliane, ndio iwe ni Islamic code of dress? Uislamu unaruhusu mavazi aina gani yafaa msichana avae? Kisha mwenyewe ujiangalie, hivi nilivyovaa kweli ndio Uislamu umekubali? Aha. Unajua mara nyingine tunaona kuvaa buibui tu kujistiri, sio? Buibui la pale una condition gani ndio likubaliki kwamba ni stara ya Muislamu? Ah? Hizi buibui siku hizi tunazovaa kweli zinaendana na Uislamu? Aha.
Twafaa tuvae vitu ambavyo haviko transparent sana.
Naam. The dress should not be transparent. Transparent ni dress gani? Inaitwa see me through, sio? Ah? Mbona jina lingine Sheikh Ramadhani? Naona mawaona majina yako pale.
Lakini mavazi transparent yanakubalika kwa wanawake sehemu maalum, kwa wakati maalum, kwa time maalum.
Tuache bado walimu. Hawajafikia huko. Hapo kuna mtu amefikia huko? Ah?
Umepeleka syllabus mbele, umepeleka syllabus mbele.
Ah? Sana sana. Sawa eh? Wakati mwingine wakati umeolewa na bwanako kuvaa nyumbani mavazi ya kumvutia, si ndio?
Naam, naam.
Lakini hapa nje sasa lazima ile nguo unayovaa iwe haionyeshi. Lakini angalia baadhi ya mavazi, watu wa Mombasa wamevaa madera, si ndio? Madera ingine yako vipi? Angalia. Mtu ukisimama kwenye light hivi mwangaza, mpaka yule anayeona anaona haya yeye sasa, si wewe, kwa sababu anakuona kila kitu ulichovaa ndani. Sawa eh? Kwa hivyo lazima ukivaa uvae nguo ambayo kwamba uhakikishe kwamba haionyeshi, inakustiri vizuri mwili wako, sio kuvaa tu. Ndio maana Mtume Muhammad akasema unaweza kuvaa lakini uko uchi. Na Mtume Muhammad alihusia akasema, bwana, hizi sifa mbili, moja ni hao wanawake wenye kuvaa lakini wako uchi, ni katika sifa za watu wa motoni. So lazima ujue direct mwanamke ambaye kwamba unavaa nguo na hali ya kuwa nguo zile umevaa lakini uko uchi, nia yako ni kuonyesha watu, nia yako ni kutatiza watu, nia yako ni kuleta fitna katika ulimwengu, basi ujue kwamba ni sifa ya mwanamke wa wapi? Si mimi sijamtukana mtu yoyote, sijamwelekeza motoni. Ni nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa? So tukitaka ku avoid kuwa na sifa ya watu wa motoni, lazima tuhakikishe tunavaa. Yaani wewe mwanamke ujionee hayo mwenyewe mwili wako Allah alivyokuumba. Kila sehemu ni kivutio, kila sehemu inapendeza. Kwa nini kisha sasa ukawa unakosa heshima, unajiexpose mbele ya watu, watu wanakujua vile ulivyo, figa yako, sijui kama uko Coca-Cola, ni Fanta, ni nini. Tumeelewana? Kwa hivyo tutahadharini katika mavazi, tuangalie mavazi tunayovaa.
Na hasa ustadh, licha ya mavazi kuwa transparent, yanaweza kuwa si transparent.
Lingine?
Ile nguo mtu aliovaa si transparent, ni opaque kabisa, huwezi kuona baada ya hiyo nguo, lakini kwa style iliyoshonwa mtu anaweza kuonesha katika kifua cha mwanamke hichi mpaka nini, kuna ile pointed, chuchu imekuwa pointed kwa upande wa nyuma, dalili zinaonekana.
Ndio nafikia hapo sasa.
Hiyo pia bado ni uchi pia.
Ndio kwa tunataka kufikia. Nataka wenyewe wanijibu. Sisi mimi natoa mistake mawaidha, mimi nazungumza na nyinyi. Sifa nyingine ya dress ambayo kwamba inafaa kwa mwanamke wa Kiislamu. Inafaa iwe vipi? Tunaambiwa isiwe transparent, ndio?
Nguo inayokubana.
Isikubali ama ikubali?
Isikubane.
Wanasema that the dress should not be so tight, si ndio?
Ama isiwe tight sana, ama isiwe tight kabisa. Isikubane, si ndio? Lakini mabuibui tunanunua Nairobi na Mombasa. Au sema kweli wasichana, mkienda pale sokoni market, watu mtoka Mombasa. Nani anatoka Mombasa? Hakuna watu wa Mombasa. Ha? Ukienda Eastleigh, nani anatoka Eastleigh hapa Nairobi? Complex hapa Busia. Hebu sema ndio kweli, mkienda pale kutafuta buibui, angalia buibui aina gani? Ukiliona papa liko pana limekustiri vizuri, unalionaje? Limeweka smart? Ah, sema ndio kweli bana. Alikuwa smart. Hata wewe ambia, hii itakupendeza hivi, nitakustiri vizuri, ambia wewe. Hayo navaa na kina mama bana, bado ni msichana. Yaani unahakikisha buibui umechukua ni buibui ambalo kwamba limekubana. Hayo ndio aina ya mabuibui mnayovaa. Wewe angalia tu sasa kutoka hapa, hata sikwambii. Ukirudi zako hostel pale ama ukirudi kwenye nyumba yako, angalia hii buibui nimeivaa kweli? Imenibana ama ikoje? Utaangalia wewe mwenyewe, utajihukumu wewe mwenyewe. Buibui hata kama ni buibui inawezekana liwe pana ambalo kwamba linakustiri vizuri, haliju expose vile uko mwili wako. Lakini mara nyingine tunaenda kununua kabisa mabuibui, lakini baadaye tunaenda kuyafanya nini? Namwambia fundi,
Kila mtu ana fundi wake.
sawa, unajua si ni tofauti. Angalau nimevaa hii kanzu, lakini haina shida, wewe vaa kama hiyo angalia. Ndio tofauti, si ndio? Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio maana akawawekea wanawake sheria ya kujistiri. Kimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain. Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Mtume mtukufu wa daraja, waambie wake zako, waambie wasichana wako, waambie wanawake wote wa waumini wajiteremshe vizuri majilbabu yao. Muislamu anatakana avae nguo ambayo kwamba inayomfunika kuanzia juu mpaka chini bila kumuonyesha vile yuko. Kisha Allah anaeleza sababu, dhalika adna an yu'rafna. Hiyo ni njia rahisi ya kutambulika, hawataudhiwa. Sawa? But unapoona kuanzia uvuke geti pale waangaliwa, tunakwambia vipi, you're so beautiful. Sijui nini. Sijui mwingine anapiga sijui gani. Mwingine ujue ndio umesababisha. Wewe ndio umefanyaje? Lakini kama umevaa kiheshima kisawasawa, umejistiri vizuri, hata yule mvulana ambaye kwamba ana nia zake mbaya atafikiria jinsi ya kufanya nini, kukuapproach. Ah, huyu msichana anaonyesha ni msichana ana heshima yake. Si ndio? Allah anasema dhalika adna an yu'rafna wala yu'dhain. Lakini kwa nini wasichana, kwa nini wanawake katika ulimwengu wanasumbuliwa, wanachezewa na wanaume? Kwa sababu moja ni fitna ya mavazi, vile ambavyo kwamba watu wanavovaa. Kwa hivyo tuhakikishe kwamba tunavovaa tuvae vile ambavyo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anapopenda. Condition nyingine ya nguo ikubalike, inafaa iwe vipi? Tumesema isikubane sana eh? Nyingine kwa vulana, nyingine hii nguo ukivaa ikubalike kwamba naam, nimevaa kwa mujibu wa Uislamu unavyotaka. Inafaa iwe vipi? Tunaweza pia kurudia nyuma kule tukaangalia kwenye area tukisoma high school, si ndio? Islamic Code of Dress. Natumia tufanye nini?
Mwanamke asivae nguo ya kiume ya wanaume na mwanaume asivae.
Ehe. The dress should not be of opposite sex. Sawa? Nguo yenyewe lazima isiwe ni ya jinsia nyingine. Hapo sasa. Huko sasa tuanzie na kina sisi huko. Tunavaa nguo ngapi ambazo kama ni jinsia nyingine? Hatusemi nguo peke yake, vazi lolote kwa jumla. Ni wavulana wangapi wanakwenda kuvaa itwaje vipuli? Kwa sababu yeye amemuona msanii fulani, mchezaji fulani mpira, kipenzi chake fulani wampenda, yuwapiga kipuli chake, si ndio? Yajiona hakuna kama yeye, ameglad, amevaa vizuri, amependeza na kipuli. Na hajui kwa nini wale wazungu wanavaa vipuli eh? Unajua maana yake? Unajua maana ya wazungu kuvaa vipuli? Wewe enda Italy kisha uvae kipuli uangalie. Wanakwambia ukimwona mzungu amevaa kipuli cha right, ina maana yeye ni nani? Mvulana, mwanamume yani. Ah?
Ah? Hamjui? Zina maana yake, hawavai kijinga jinga wale watu bana. Nini maana yake? Someni. Eh? Sawa eh? Kuna issue hii ya LGBTQ, si ndio? Eh. Ukiona mzungu amevaa kipuli cha right, ujue huyo ni mwenye kufanya wanaume wenzake. Sawa? Hiyo ni dalili tu akivaa. Lakini wewe wavaa tu waona ni kupendeza, sio? Ukimwona amevaa cha left, huyo nani? Ah? Ni mwenye kufanyiwa vile vitendo, si ndio? Ukimwona amevaa vyote viwili,
Two in one.
ah? Huyo anamuita nyoka wa vichwa viwili, si ndio? Eh, yeye yuwafanya na yuwa. Sasa wewe wajivalia tu, hujui maana yake. Na wakati ni haramu, ni vitu ambavyo Muislamu hafai. Ni mara ngapi utapata mwanamume ama mvulana amevaa nini? Mkufu, necklace, ndio? Ni mara ngapi? Wengine tunataka kama Wahindi. Wengine waingia mpaka na mpaka msikitini kabisa. Vijana vijana unapata mtu aingia mpaka na msikitini kabisa mbele ya Allah, Allahu Akbar, na huko amevaa. Mwingine sijui imeandikwa nini hapa mbele, sijui ingine limewekwa lebo gani, mwingine sijui bala gani. Hizo vitu ni vitu ambavyo ni haram kwa sababu ni opposite sex, si ndio? Mwanamke katika Uislamu ndio ameruhusiwa kuvaa vipuli na nini, ndio anafaa pendeze. Wao wampendezea nani sasa? Eh? Modesty yako kama mwanaume ni kuvaa hivyo kweli? Eh? Uislamu unataka mwanamume awe, you should be manly, si ndio? Kidume, si ndio? So ukianza kuvaa vipuli, sijui mairini, sijui mikufu, sasa wewe tukuiteje? Ha? Ndio maana unapata baadhi ya vijana wa kiume wanatumbukia katika uchafu. Iyadha billah, unaingia alipo ukiwa ni kidume, unatoka saa hii unaanza kupunga punga mkono. Sawa? Na mimi mtoto wa kiume. Kwa sababu tabia kama hizo. Sawa, unajipenda sana. Unajua mtoto wa kiume hafai kujipenda sana, sio? Wewe ukiona mwanamume anaweza kuingia bafuni madakika yote na unamsubiri bado ana mafuta kila aina ndani ya rumu yake anajipamba, huyu ana shaka. Huyu ana shida huyu. Mwanamume ni mtu wa kuharakika, hiyo tabia za madada zetu, si ndio? Eh.
Wewe.
Si ndio? Mwanamume ni mtu wa kuingia haraka haraka, sabuni sabuni, jisugue sugue kiasi, kiasi ya mafuta kiasi, usiparare. Eh? Jiapply perfume kiasi, mbio. Lakini jamaa wamsubiri kuanzia saa 10, saa 11. Yuaoga tu. Sijui hapa yuachana nywele design fulani, sijui hapa kama mafuta gani, sijui aje apply ma. Akitoka sasa kama huyu ingekuwa hivi dada yake akoje? Sawa eh? Kwa hivyo lazima tuangalie vizuri. Mavazi yetu lazima yasiingiliane na mavazi ya vazi gani wanaume tunaenda kuvaa tena la wanawake? Hizi vidude hivi vya mkononi vinaitwaje? Shanga, sio? Zingine zimeandikwa si bendera ya Kenya, nyingine sijui timu za mpira, zingine hizi vyote ni vitu ambavyo katika Uislamu mwanamume anaruhusiwa kuvaa sana nini? Pete peke yake. Ndio ukimwona mtu unamwambia mpelekee dadako atapendeza, hiyo wafanyia nini? Sasa yani wallahi umetoka nyumbani, wewe umevaa kidude cha mkono, dadako amevaa kidude cha mkono, tofauti yenu vipi? Huyu wa mkono anataka uonekane mashallah umependeza, na wewe mvulana. Tumeelewana eh? Kwa hivyo ni vitu ambavyo mnaona tunaishi navyo, tunafanya, lakini ni kinyume na Allah anavyotaka. Utapata mwanamume anasonga nywele. Kwa nini? Na sisi tunaathirika sana na umagharibi eh? Sana sana. Hiyo ndio tatizo la Uislamu linatusumbua. Ukiona mchezaji fulani amenyoa nywele design fulani, twende nalo. Si ndio? Amevaa nguo sio design gani, twende nalo. Sijui amefanya nini, ndio hivyo tuko hivyo. Kwa sababu player wako wampenda fulani ananyoa nywele design fulani, wataka jina uitwe kama yeye, na nywele pia umenyoa kama yeye. Hata kutembea unataka kutembea kama yeye. Kwa sababu yeye ni mpenzi wa, kwa sababu sisi tuko wazuri kwa bongo, si ndio?
Mwana sijui Diamond, sijui aitwaje wengine? Ha? Boss mwajua vizuri. Wengine Rayvanny sijui nini. Mkishaona hivyo basi mseme shekhe aliwajuaje hao? Si watu wasikie tu wataja taja. Eh? Si ndio? Unajua mashaka siku hizi cha Ramadhani anajua. Lazima sasa tuishi kwa yule kwamba nimewachunguza nikaona English wampendi. Si ndio? Hampendi. Kisha Ramadhani kwa sababu kiporomosha kizungu hapo mlikuwa mmenyamaza kimya. Sijui tena chochote hampendi ama English. Hizi ni vitu ambapo kwamba ukiendelea na kosa, lakini watu watafuta pesa, hawataki kuangalia Allah vile ambapo kwamba anapotaka. Utapata hii ni vitu ambapo kwamba mostly kwenye mitandao zinatudanganya, kwa sababu sisi sote, maana siku hizi kila mtu atakuwa celeb, si ndio? Kila mtu ataka wa TikToker, anasifika, sijui nani, sijui basi. Kila anayechukua simu yake anataka kujiposti ajulikane. Sasa hii imekuwa kila kitu mtu akipaka mtu chooni tu ndo mtu ajipiga akiwa chooni. Lakini mtu akila chakula ajichukua, sijui mtu akifanya nini, mpaka ibada, iyadhan billah. Siku hizi mpaka ibada tumetoka, mtu ako hija, yeye yuko busy tu. Tarawih angalia na qiyamul layl saa 9 za usiku, wewe TikTok yafanya nini? Waswalisha tahajjud, lakini umeweka simu pale mbele. Kwa hivyo ni hali ambayo kwamba sisi ninatukabili na ni mbaya. Tumeambiwa vazi la Muislamu lazima lisiwe ni linalofanana na jinsia nyingine. Wasichana vazi gani? Huku tumeangalia vituko na huku. Mavazi gani ambayo kwamba mnaona ya wavulana mnavaa nyinyi?
Shekhe, umetaja
Eh?
nywele za wanaume zinasongwa. Kuna na wanawake ananyoa kabisa shaulini, eh? Ananyoa sasa kila siku kupaka mafuta tu inang'aa, utafikiri ni pamba jipya.
Tumeelewana eh? Ni mavazi gani wanawake ambao wanavaa na ni kinyume na Uislamu, yanafanana na wanaume? Jeans, si ndio? Siku hizi sote ni mafano wa football, si ndio? Kuna Star Dragon ya Man U, si ndio? Mwingine ana Play Emirates, Arsenal, mwingine unajipata mtu kabisa amevaa hivyo jeans, amevaa na jezi fulani ya timu yake anayoipenda. Maanake wanawake siku hizi pia ni mafan bwana. Wana support timu zao bwana, especially Premier League, sio? Nani hapa anasupport Arsenal? Hakuna. Man U? Hakuna. Chelsea? Watu wa La Liga wako wapi? Spain. Kwa hivyo utapata hizi ni hali ambazo tena unajifanya umevaa hivyo, unajipiga mapicha, unajiexpose katika mitandao, unamkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kile ambacho unachokiona hiki ni makosa kwa mujibu wa nini? Kwa mujibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyo. Mada ya mavazi mambo mingi, lakini tutaangalia tu swala lingine ambalo kwamba ni katika mavazi ambayo sisi tunavaa na ni makosa, ni kuunganisha nywele. Mnazitaje zile? Kuweka pieces, ndio? Utapata wanawake wengi, wasichana ukiwa na function hapa, si ndio? Jamaa anaenda saluni, pesa zote mwazimaliza huko nje. Binti ya Kiislamu anaenda kuunganisha nywele. Museveni alikuwa anaita juzi juzi alipokuwa Kisumu hapa, nywele za wafu.
La marehemu.
Kutoka China. Nywele za wafu, yaani nywele ambazo marehemu washakufa wakanyolewa, wewe nao wataka kuwa kama wao, nywele za kizungu, si za Kiarabu, sawa, zikapakwa madawa, ukaletewa. Binti ya Kiislamu wapi na wapi wewe unakuunganisha mirasta hiyo? Hizi ni vitu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza. Bibi Aisha radhiallahu anha anasema kulikuwa na mwanamke mmoja bibi harusi, lakini nywele zake zilikuwa fupi. Anasema tukamwomba ruhusa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukamwambia ya Rasulullah, huyu ni bibi harusi, afaa tumpambe, afaa Tumpendezeshe kwa mume wake, lakini nywele zake ni fupi, utaturuhusu tuchukue tumuunganishe nywele kwa kiasi ya harusi. Baada ya hapo tufanye nini? Tumtoe. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoa hii hadithi, laana Allahu alwasila walmausula. Mwenyezi Mungu amemlani mwanamke anayeunganisha nywele na anayeunganishwa nywele. Hata wewe binti ya Kiislamu ambaye unafanya kazi saluni ya kuunganisha watu nywele, wewe pia unalaniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yule anayefanyiwa kile kitendo pia analaniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ufupi, mada ya mavazi ni mada ndefu na kuna mambo mengi, lakini la muhimu sisi ni Waislamu. Kabla hujavaa nguo Muislamu, angalia ni nguo gani unayoivaa na Allah Subhanahu wa Ta'ala anaipenda. Usitake kupendeza watu, mpendeze Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hujakatazwa kuvaa vizuri. Namalizia hii hadithi, kuna mmoja alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ya Rasulullah, mmoja wetu anapenda kupendeza, avae nguo nzuri, pendeze, awe na nguo nzuri, kiatu kizuri. Ya Rasulullah, kwani hii ni kibri? Hii ni kwamba ni kujisikia na kujivuna? Mtume akamwambia la, alkibru min batri alhaqi wa ghamti nnas, kibri ni kukataa haki na kudharau watu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ni msafi, anapenda usafi. Mwenyezi Mungu ni mzuri, anapenda uzuri. Na hadithi ikaendelea. Kwa la muhimu, mada hii ni pana na ina mambo mengi na tujazungumza sana ki aya na hadithi nyingi. Tumezungumza vile ambavyo sisi wenyewe tupo. Tujirekebishe. Wasichana tuangalie mavazi tunayovaa, wavulana tuangalie mavazi tunayovaa, tuache kujiposti katika mitandao tukiwa tumevaa vibaya. Hata kama umevaa vizuri, hata kama umevaa buibui lako zuri na kadhalika, sura ya msichana inafanya nini kwenye TikTok? Unajitangazia nini huko? Ama uko market
Searching.
searching? Hishma, msichana ni akae nyumbani, anayempenda aje nyumbani amkose ki heshima. Mara kwanza ndio umeonekana na huyo ambaye kwamba amekuja kwenu kukuposa. Sio kila mtu anakujua. Mpaka siku atakapoelewa, ah, ndio yule fulani eh? Oh, akaunti yake ndio hii, umejaa kila design. Ukiwa class hiyo unataka kukaa kudance, uanze kujirekodi ukiwa peke yako, ukiwa wengine ni mashallah ni wazuri tukiwa mbele ya watu tunajistiri vizuri kila kitu, lakini unapokuwa peke yako sasa, vituko vinapofanyika huko ndani, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio yajua. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia mmoja katika sahaba, akamwambia Rasulullah, nijistiri hata kama nikiwa niko peke yangu? Mtume akamwambia naam, fallahu ahaqqu an yustahya minhu. Hata ukiwa peke yako jistiri, usikae uchi, kwa sababu Allah ana haki ya kuonewa haya. Kwani ukiwa peke yako ndio unakaa mchawi uchi? Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie inshallah. Allah tujalie lilladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, tuwe katika wale ambao kwamba tutasikiliza maneno tutafuata wema wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze, atubadilishe, atuelekeze katika kheri. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wal afwa.